Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Doto sijamuona, lakini nimeambiwa kuna wako ambao wako njiani wanakuja na karibu watafika, ambaye ni Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, pamoja na Mheshimiwa Zena Said, Katibu Mkuu Kiongozi wa Zanzibar. Bwana Ali Amur, mwakilishi wa mwenyekiti wa Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania. Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mlioko hapa, ndugu makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, katibu mtendaji wa TNBC Bwana Godwin Wanga, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Taifa la Biashara, waheshimiwa wakuu wa mikoa mliopo hapa mkiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Albert Chalamila, watendaji wakuu wa taasisi za umma na taasisi za binafsi, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai kutuwezesha kukutana hapa siku hii ili kujadili masuala muhimu kuhusu mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini kwetu. Nafarijika kwamba tumeweza kufanya vikao vya baraza hili kila mwaka. Nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza Katibu Mkuu Kiongozi na Mwenyekiti wa Kamati Tendaji Balozi Dr. Moses Kusiluka kwa kuendelea kuturatibu vizuri. Aidha, naipongeza Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Secretariat ya TNBC kwa kusimamia vyema utendaji wa baraza na kufuatilia utekelezaji wa maazimio ya baraza. Ndugu zangu, tangu kuanzishwa kwake mwaka 2001, baraza hili limeendelea kuwa chombo muhimu cha ushauri kwa serikali kuhusu namna bora ya kuboresha mazingira ya biashara nchini. Pamoja na mambo mengine, baraza limewezesha sera, sheria na taratibu mbalimbali ama kutungwa, kurekebishwa au kufutwa. Hivyo baraza hili limekuwa na mchango mkubwa sana katika kuboresha sera za biashara na uwekezaji nchini. Mkusanyiko ndani ya baraza hili una taarifa na maarifa mengi, taarifa nyingi na maarifa mengi, na upeo huo unajidhihirisha kwenye maoni na mapendekezo yanayotokana na vikao hivi. Kupitia baraza hili tumepata mafanikio makubwa yaliyotuwezesha kuendelea kuimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini. Hivyo sina budi kutumia fursa hii kuwashukuru wajumbe wote wa Baraza la Biashara Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri mnayoendelea kufanya kwa manufaa ya taifa letu. Vikao hivi vya TNBC vinadhihirisha dhamira ya serikali ya kufanya kazi na sekta binafsi kama mbia na sio kama mshindani. Ndugu wajumbe, dhima ya mkutano wetu huu wa 15 inayosema mapinduzi ya kidigiti na fursa za ukuaji wa uchumi. Dhima hii imekuja wakati ambapo serikali imekamilisha mkakati wa kitaifa wa uchumi wa kidigitali au the National Digital Transformation Strategic Framework ya 2024-2034 utakaozinduliwa rasmi kwenye mkutano huu. Kupitia mkakati huu tunahakikisha mifumo ya TEHAMA inaboreshwa, inaunganishwa na kusomana ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa sekta binafsi na wadau wengine kupitia mifumo ya kielektroniki. Nitumie fursa hii kuipongeza Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na kikundi kazi cha Mapinduzi ya Kidijiti TNBC Digital Transformation Working Group kwa kukamilisha mkakati huu. Kwa sasa serikali ina mifumo mingi ambayo inasaidia kutoa huduma na kufanya kazi zake vizuri zaidi. Hata hivyo, kwa kuangalia manufaa ya mifumo kusomana, ninaweza kusema tumechelewa sana kuiunganisha mifumo hii. Hivyo nitumie jukwaa hili kuikumbusha wizara Kuhakikisha kwamba lile agizo langu la kuhakikisha mifumo inasomana ifikapo mwezi Disemba 2024 liendelee kufanyiwa kazi. Vile vile mfanye ufuatiliaji kuhakikisha mifumo yote mipya inayotengenezwa nayo inasomana na mifumo iliyopo. Mifumo yetu ikisomana inapunguza gharama zisizo za lazima, lakini pia inapunguza uzembe na kuziba mianya ya rushwa. Ndugu wajumbe na washiriki, napenda kuwafahamisha kwa pamoja na changamoto mbalimbali tunazoshuhudia kwenye uchumi wa dunia, uchumi wetu wa Tanzania umekuwa himilivu na umeendelea kukua na kuimarika zaidi. Mathalan, mwaka 2023 uchumi wetu ulikuwa kwa asilimia 5.2 ikilinganishwa na asilimia 4.7 mwaka 2022. Vile vile mfumuko wa bei umeendelea kubaki asilimia 3 ndani ya lengo letu. Tulijipangia lengo asilimia 3 mpaka 5, lakini kwa kiasi kikubwa tumetembea kwenye asilimia 3. Na utoshelevu wetu wa chakula ni zaidi ya asilimia 120. Aidha, kwa mujibu wa vigezo vya kimataifa Global Credit Rating, Tanzania imeendelea kuwa na uchumi wa kati uliochanya na imara, yani B+ with stable outlook, zaidi yalivyokuwa mwaka 2022. Hali hii nzuri ya kiuchumi imewezesha uchumi wetu kukuza biashara na kuvutia uwekezaji zaidi. Tumeshuhudia ongezeko la miradi ya uwekezaji ambapo katika kipindi kati ya Julai 21 hadi Juni 24, jumla ya miradi mikubwa ya uwekezaji 1350 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 14.2 ilisajiliwa. Miradi hiyo itakapokamilika inatarajiwa kuzalisha ajira 324,381. Kati ya miradi hiyo, miradi 866 inahusisha wageni, hali inayoonyesha mvuto wa mazingira ya uwekezaji yaliyopo nchini, na miradi 85 ni upanuzi wa uwekezaji wa awali, hali inayodhihirisha imani sio tu kwa wawekezaji wapya bali pia wawekezaji wa ndani. Aidha, wigo wa kukopa na kukopeshwa kwa serikali na makampuni unaongezeka wakati riba ikiendelea polepole kupungua. Kwa mfano, kumekuwa na ongezeko kubwa la mikopo iliyoelekezwa katika sekta za kilimo, viwanda na biashara na uchimbaji wa madini. Ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi kwa kiasi kikubwa umechochewa na hatua za maboresho ya sera, sheria na kanuni zinazolenga kupunguza viwango vya riba katika masoko ya fedha. Kwa upande mmoja, ukuaji huo wa kiuchumi na kuongezeka kwa uwekezaji unasadifu kuimarika kwa diplomasia ya uchumi, ambapo milango ya masoko ya bidhaa zetu nje imefunguka, lakini pia tumeweza kuvutia mitaji na uwekezaji kutoka nje. Hali hii ni kutokana na utekelezaji wa maazimio na maamuzi ya vikao vya baraza hili na usimamizi thabiti wa serikali wa sera za kiuchumi na fedha. Ndugu wajumbe, kama mnavyofahamu, serikali imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali ya kielelezo. Miongoni mwa miradi hiyo ni mradi wa SGR, na hapa nina furaha na fahari kuwaambia kwamba tarehe 1 mwezi ujao August na kwenda kuzindua rasmi safari za Dar es Salaam hadi Dodoma kwa njia hiyo ya SGR. Uwekezaji huu mkubwa unatarajia kuleta fursa mbalimbali za kibiashara. Ni wataarifu pia kwamba tukiongozwa na falsafa ya R4, serikali imekuja na mageuzi ya kuondoa ukiritimba katika uendeshaji wa shughuli za reli. Tumerekebisha sheria ya reli ili kuruhusu waendeshaji binafsi kutumia miundombinu hiyo kutoa huduma za usafirishaji. Kanuni zipo tayari, hivyo ndugu zangu, naomba mchangamkie hiyo fursa. Ndugu wajumbe na washiriki, wakati ninaanza kutaja mafanikio, nilibainisha kuwa haya yamefanyika ilhali dunia inashuhudia changamoto nyingi ambazo Tanzania ikiwa ni sehemu ya dunia nasi pia zilituathiri. Tulikumbana na changamoto mbalimbali za ndani na nje ya nchi, ikiwemo changamoto upatikanaji wa fedha za kigeni, upungufu wa umeme, athari za vita za kikanda na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kuzingatia kuwa suala la upatikanaji wa fedha za kigeni hasa dola ya Marekani liko nje ya uwezo wetu, serikali imeweka mkakati wa muda mrefu ambao ni kuongeza mauzo zaidi nje ya nchi, kuongeza uzalishaji wa bidhaa muhimu tunazoziagiza nje na kuondoa hitajio la kulipa tozo mbalimbali za serikali kwa kutumia dola. Lakini pia tumeondosha ule mgawanyiko wa mazao ya biashara na mazao ya chakula. Sasa hivi mazao yote ni biashara, na kwa bahati nzuri mazao ya chakula ndio yanayotuletea fedha haraka haraka. Ni wazi kwamba mkakati wa kuongeza mauzo nje na kuongeza uzalishaji wa bidhaa tunazoagiza kutoka nje ni fursa kwa wadau wa sekta binafsi kuwekeza kwenye maeneo ya kuongeza thamani ya mazao, lakini pia kutengeneza malighafi na uzalishaji wa vipuri au spare parts mbalimbali. Licha ya sekta binafsi kunufaika kwa kupata bei nzuri, mkakati huu pia utaongeza fursa za ajira, kuongeza kipato kwa wakulima, kuongeza mapato ya serikali na kupata fedha za kigeni. Kwa hiyo hatuna budi kuigeuza changamoto hii sasa kuwa fursa na tuifanyie kazi ipasavyo. Kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, hatua za muda mrefu tulizozichukua ni pamoja na kuzindua mkakati wa kitaifa wa kuongeza matumizi ya nishati safi ya kupikia kutoka 5% mwaka 2024 hadi 80% ifikapo mwaka 2034. Kwa kuzingatia mahitaji yaliyopo, ni dhahiri kwamba hapa pia kuna fursa kwa sekta binafsi ikiwemo uzalishaji wa mitungi ya gesi na usambazaji wa mitungi hiyo, kuwekeza kwenye uzalishaji wa majiko na vifaa vingine vya nishati safi, na vile vile kuna fursa katika masuala ya ubunifu wa teknolojia itakavyowezesha Watanzania kulipia nishati kadri wanavyotumia. Kwa upande wa changamoto ya nishati ya umeme, kwa sasa kama mnavyoelewa kwamba bwawa letu limeanza kuzalisha umeme, mashine tatu tayari tumeshawasha. Tuna umeme wa ziada wa megawati 705 ambao tayari umeingia kwenye gridi ya taifa, na tutakapomaliza kuwasha zote tunakuendelea kuweka vinu vya kuzalisha umeme. Tumeshaweka vitatu, vinne viko kwenye hatua za kumaliziwa na kuwekwa. Pamoja na mafanikio haya, tunatambua kwamba bado tuna kazi ya kufanya, hasa kwenye njia ya usafirishaji na upokeaji na usafirishaji wa umeme kwenye maeneo kadhaa ya Tanzania, kazi ambayo na yenyewe tunajipanga iendelee vizuri. Pamoja na uwepo wa mradi huo, haimaanishi kwamba mahitaji ya umeme hayataongezeka siku za usoni. Tunatazamia nchi yetu itashuhudia ongezeko la uwekezaji wa viwanda au viwanda vingi zaidi, na hivyo kuongeza mahitaji ya umeme. Hivyo bado tunahitaji kuendelea na uwekezaji kwenye uzalishaji wa umeme kwa njia mbalimbali, iwe gesi, iwe maji au njia nyingine za umeme jadidifu. Ndugu wajumbe na washiriki, moja ya jukumu la baraza hili ni kufuatilia na kusimamia utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa katika mikutano ya nyuma. Ni matumaini yangu kuwa mmekwisha pitia kabrasha la mkutano na kujionea hali ya utekelezaji wa maazimio yetu ya kikao cha 14 cha baraza. Hata hivyo, wakati wa kikao rasmi tutapitishwa kwenye kabrasha hili tujionee utekelezaji wa maazimio ya baraza. Ningependa kusisitiza umuhimu wa wizara, mikoa, wilaya na taasisi zote kutekeleza maazimio ya baraza na kuendeleza majadiliano kupitia kamati za kitaalamu, working committees za vikundi kazi na vikundi kazi katika sekta au maeneo yao. Katika kuendelea kuifanya sekta binafsi ishamiri nchini, yapo baadhi ya mambo ambayo kuelekea mbele tunakokwenda tutayapa kipaumbele. Kwanza ni kuendeleza utekelezaji wa falsafa ya R4. Falsafa hii imetuweka pamoja. Tumezungumza pale tu zilipojitokeza changamoto Mwishowe kila mmoja akaenda na kazi zake na kuingizia nchi yetu kipato. Kupitia falsafa hii tutaendelea kuboresha mazingira ya biashara na kukuza uwekezaji nchini, hususan vijijini ambako ndiko tunakoelekea nguvu zaidi kwa sasa. Pili, tutaendelea kutoa kipaumbele katika kukuza biashara ya kikanda na kimataifa. Kwa upande mmoja, tutaendelea kuimarisha biashara za mipakani na kuweka wepesi katika urasimishaji wa biashara hizo ili kuongeza chachu ya kukuza biashara na nchi jirani kupitia jumuiya za kikanda na soko huru barani Afrika. Hivyo basi, nawataka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya mipakani kuhakikisha kuwa biashara mipakani zinafanyika kwa wepesi kwa kuondoa vikwazo na vizuizi visivyo vya lazima. Kwa upande mwingine, nazitaka balozi zetu kuendelea kusaidia wadau wa sekta binafsi hususan makampuni ya Kitanzania kuchangamkia fursa zinapopatikana kwenye maeneo yao ya uwakilishi. Jambo la tatu, tutaendelea kuboresha mifumo ya usajili na taratibu za uwekezaji katika utekelezaji wa miradi ya ubia PPP baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Kupitia baraza hili, ningependa kuihamasisha sekta binafsi nchini kushirikiana na serikali kuwekeza katika miradi ya PPP, ikiwemo kutengeneza vifaa vya ujenzi, kusindika mazao ya kilimo, ujenzi wa miundombinu ya barabara za tozo, yani toll roads, na ujenzi wa maeneo maalum ya viwanda, special industrial zones. Ndugu wajumbe na washiriki, ninafahamu kwa bado kuna changamoto katika maeneo mbalimbali, tutaendelea kuyafanyia kazi. Nafahamu pia kwamba baadhi ya watendaji wetu serikalini hawajaelewa dhamira yetu ya kuwezesha biashara na uwekezaji. Nafahamu changamoto ya uratibu kati ya sekta moja na nyingine, gharama za stempu za kodi, ucheleweshaji wa vibali mbalimbali na wakati mwingine kutoshirikishwa kwenye baadhi ya mabadiliko. Nilipofanya mabadiliko kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara na Mamlaka ya Mapato Tanzania, nilimtaka waziri na kamishna mkuu wafanye kazi kwa karibu na wafanyabiashara na wawekezaji ili kutatua changamoto zinazowakabili. Nafurahi kuwa wameshaanza mikutano hiyo na ni imani yangu kwamba ufumbuzi wa changamoto mbalimbali utapatikana. Taendelea kuchukua hatua kuhakikisha kuwa dhamira hii inaeleweka na kusimamiwa ndani ya serikali nzima. Nafahamu pia changamoto ya wafanyabiashara upande wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kuhusiana na suala la agency notice limeshazungumzwa hapa, lakini niseme kwamba kabla kikao hiki niliita baadhi yenu wafanyabiashara juzi tarehe 27, nikakaa na kusikiliza kuna nini upande wenu, na suala la kodi lilijitokeza kama ndio suala kubwa kuliko yote. Sasa katika kushauriana na serikali yangu tumekubaliana pamoja na kamati zenu za TNBC, lakini serikali tutakwenda kuunda kamati itakayopitia sasa mfumo mzima, yani tax administration, kuanzia sera, sheria, jinsi zinavyotekelezwa. Na wakati mwenyekiti, mwakilishi wa mwenyekiti anazungumza, anasema hotuba yake, aliibua tena jambo jingine na tukanong'ona na katibu mkuu kiongozi kwamba hilo nalo liende likatizama. Kwa serikali imedhamiria kuondosha hizo changamoto. Tutaunda kamati itakayoshirikisha wajumbe kutoka serikalini na sekta binafsi, mpitie kwa undani na alafu mtuletee mapendekezo na ushauri mtakaoona unafaa kwa nchi yetu kwenda na mtindo huo wa kodi. Ndugu wajumbe na washiriki, ni azma ya serikali kujenga mahusiano mazuri na yenye manufaa kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Sekta ya umma itaendelea kuweka mazingira wezeshi ili sekta binafsi ifanye uwekezaji na kupata faida, na kupitia biashara na uwekezaji. Na kupitia biashara mapato hayo ndipo serikali inapoweza kukusanya kodi. Tunataka kuona sekta ya umma kupitia huduma za kijamii kama elimu inachangia ukuaji wa sekta binafsi kwa kutoa rasilimali watu wenye ujuzi na ubunifu unaohitajika. Na hili nalo tumelifanyia kazi vizuri Na tayari vyuo vyetu na mitaala yetu ya shule tayari imebadilika, watoto wameanza kusomeshwa mitaala mipya, lakini tumeendelea kujenga vyuo vya kutoa ujuzi kwa vijana wetu ili waweze kuajirika. Tunataka kuona sekta ya umma kupitia sera zake inavutia uwekezaji zaidi na sekta binafsi inazalisha sio tu ajira bali pia bidhaa zinazohitajika nchini. Tunataka sekta ya umma na sekta binafsi kushirikiana kujenga uchumi wa viwanda nchini, uchumi wenye viwanda vidogo vinavyolisha viwanda vikubwa na viwanda vikubwa vinavyochochea uwekezaji wa viwanda vidogo. Kwa msingi huo, moja kati ya ajenda za kikao cha leo ni kutoa tunzo, kuitambua mikoa ambayo kupitia baraza hili imeendeleza majadiliano na kuboresha au kuweka mazingira wezeshi ya kufanya biashara na kukuza uwekezaji katika maeneo yao. Miongoni mwa vigezo vya tunzo hiyo ni ukuaji wa uwekezaji na uchumi kwa ujumla na kuongeza au ongezeko la mapato katika ngazi ya mkoa. Kwa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini, sio tu tutaongeza fursa za ajira kwa vijana bali pia tutaongeza wigo wa kodi kama ilivyozungumzwa hapa. Ndugu wajumbe na washiriki, baada ya kusema haya, sasa ninayo furaha kutamka kwamba mkutano wa 15 wa Baraza la Taifa la Biashara sasa umefunguliwa rasmi.